Karibuni ndugu mtazamaji wa Itara TV Online. Katika siku ya leo ndugu mtazamaji, katika pita pita zetu tumemtembelea kijana ambaye yuko kwenye vyanga vya TV Itara Online, naye ni si mwingine ni big rapper hapa jijini Luvungi anayefahamika kwa jina la Kaka Beauty ambaye tumemtembelea ama ambaye yuko kwenye studio zetu za Itara TV. Kaka Beauty, mambo vipi?
Yo, poa mzee.
Uko fresh?
Yeah.
Yeah. Acha nikwambie kwamba nyuma ya kamera ni Shidikaeli Kablo Maestro, mimi ni Chance Stefano Boazi Eliazari. Usikose kutembelea mitandao yetu Instagram, YouTube, Facebook, ambapo utapata kazi nyipya sana katika siku ya leo. Bwana, acha basi tuongee pamoja nawe katika masuala mawili matatu. Tuambie kuhusikana na mziki wako. Tumesikia kwamba siku hizi unafanya vitu vizuri sana kulingana na kazi zako za mziki. Tuambie bwana, ilikuwaje mpaka sasa hivi unaendelea kutamba?
Yo mzee, kila kitu ni kumshukuru Mungu.
Yeah.
Yo, kumshukuru Mungu na Mungu ndiye anayetenda. Mzee, Mungu ndiye anafanzaka. Ya, na maisha ni mazamu mzee. Maisha ni mazamu yako leo, kesho yangu. Yaani tuna papana papana tu vitu kana vile tunazidi kutembea mzee.
Yeah.
Unaona?
Tumesikia kwamba katika pita pita zetu tumesikia kwamba unaandaa concert ya hapa jijini Luvungi ambapo mtakwenda kumshirikisha mwanamuziki kutoka maeneo ya Uva ambaye anaitwa kwa jina la Shiliano.
Yo.
Sijui udhamini wenyu umetoka wapi kulingana na ninyi wasanii hapa jijini Luvungi na kulingana na wewe pia, wewe big rapper hapa jijini Luvungi.
Yo, udhamini wangu umetoka kwa huyo JR Msauza akishirikiana na ProTrack.
Yeah, ndiye anaendelea kufanya kazi hizo.
Yeah. Yo,
Ya, na katika hiyo concert mtawashirikisha wasanii wangapi, wale ambao wataendelea kufanya vitu vizuri sana kulingana na hiyo concert ambayo umeandaa wewe kama vile Beauty?
wasanii. Yo, wasanii ambao naweza nikashirikisha ni wale wale wasanii ambao natumikaga nao zaidi.
Yeah.
Yo, huyu Fati na hii nani Dodi Mix akishirikiana na Lone Dance ndio tunaenea watu wanne, alafu kinachobaki ni kuchimbika tu.
Yeah. Au wote mko nao kwenye kundi moja ama kila mtu anafanya vyake?
Ah, so sio timu. Mimi niko kwenye timu langu la Chef Pozi, naye ako kwa timu lake la Fire Music, na yeye Lone Dance anatumika kwa timu la Wonder Man Family.
Sio team. One man family.
Yo,
Ina maana tu mnafanya kitu kama vile familia tu, alafu ndo mna.
na kakitu tu kana vile.
Okay. Sijui utaambia nini watazamaji wetu wa Itara Online kwa ajili ya kazi zako?
Watazamaji wajitayarishe tu mzee kupokea vitu kana hivyo. Upe mwenyewe unajua tu hapa tukiamua kuangazia ni Caesar ya Caesar kawaida yetu.
Yeah.
Tunafanzaga kitu kinabaki na mtu yo.
Kina hipe. Yeah. Sijui una matarajio gani kulingana na wewe na mziki wako wa sasa?
Mziki wangu na matarajio ya kufikisha fasi ambapo napo pahitaji kufika na nifike pale afu tena nihitaji kwengine mzee, vitu kama vile.
Yeah. Yeah. Je, una management ambayo wewe inakuongoza mpaka sasa?
Yo, kawaida hapa Luvungi hatujawahi kuwa na management, ila tunawasukuma tu kama wasapoti.
Yeah.
Yo.
Asante. Basi kwa wasikilizaji ambao wanaendelea kutuona kunako Itara TV Online, basi unaweza kutupea basi angalau kakapela kidogo bwana.
Yo, kawaida mzee, kawaida zuri, kwambia tu pata pata habari, wambie Zebute mkali na wakitaka utaonja sukari, nishapanda juu ya ngazi chini na kuwachimbisha viazi, stoshe chafu pozi ni kizazi. Mzee, fupi tamu ndo ambao wanafanyaga mzee, sio kufanya ndefu.
Yeah, asante sana.
Anapendaga ufanye fupi alafu iwe tamu.
Yeah, wasikilizaji ama watazamaji ambao wanatuangalia kwa muda kama nao pamoja na mashabiki zako, sijui utawaambia nini kulingana na muziki wako wa sasa?
Yo, anaamilia tu waendelee kufollow mziki wangu sababu wanajua bila hao mimi sipo.
Yeah.
Na wanajua kama star ni mashabiki. Ukiwa na shabiki ndipo pale ambapo unakuaga huko unasonga mbele, sababu wakati unasema shabiki zangu mupo, naona kujibu tupo, ya wanakuongeza juhudi, yani mzuko unapanda na unazidi tu kuongeza malengo yako mzee.
Yeah. Unapata. Yeah.
Vitu kana vile, acha tu niwaambie mashabiki wazidi kufollow mziki wangu na wazidi kuuthamini.
Ndio. Na hilo concert ambao umeliandaa linategemewa kufanyika tariki ipi na mwezi upi?
Yo, ndio tungali nafanza preparation ya tariki, sababu unaona ilikuwa kufanyika mwezi Machi iko, ila kuna wale wasanii ambao wanafanzaga vitu vya nani Vya live karaoke.
Yeah. Yeah.
Sana wakatokea kubandika afisha, wakatuelewesha, oh mazee na nini haina vizuri wote kubandika afishe siku moja, inabidi tufanze hivi, hao wabandike leo na sisi tubandike kesho. Ah, tukaelewa vile vitu kana hivyo.
Haya, okay.
Yo.
Wewe unapatikana ipi? Yuko Instagram, yuko Facebook, yuko WhatsApp, sijui uko wapi?
Mimi Facebook mzee, WhatsApp, Instagram sijakuwa kupanda pale sasa, ila nitapanda kwa siku zinakuja, nitapanda.
Mhm. Ai. Yeah.
Gisi wanakuambia vitu vinabadilikaga, gisi na siku zinaenda yani.
Yeah. Facebook, uko Facebook, uko Facebook unajulikana kama vile nani?
Najulikana Facebook kwa jina la Beauty Rapper, mwenda wazimu.
Beauty Rapper. Mwenda wazimu.
Yo.
Haya. WhatsApp haujakuwa?
WhatsApp nipo.
Yeah, na YouTube yupo bado.
No, mzee.
Yes.
YouTube bado ndo tunanusa, ila tungali tutakuwa.
Ehe. Okay, sijali.
Wakati Jidika el Maestro aisha tia yeye, maana anakuambia na Beauty yuko nyuma.
Yeah. Yuko nyuma.
Yo.
Haya, acha tukwambie wapendwa watazamaji wa Itara Online na tukwambie kwamba tuko naye mwanamuziki kabisa hapa jijini Luvungi, the big rapper, anajiita hivyo Kaka Beauty, ambaye mnamuona siku hizi amefanya muziki pamoja na Wanda Mani, pamoja na Kaka Dodi Mixi, pamoja na Kaka Fati, ndio watu ambao wamefanya muziki hivyo, na sasa hivi wana tamasha kubwa ambalo litamshirikisha yeye Kaka Beauty hapa ambaye mnamuona pamoja na msanii kutoka huko maeneo ya Uva anaitwa kwa jina la Shiliano, msanii ambaye anatamba sana kiunyama sana hapo maeneo ya Uvira.
Shiliano Sugar Boy. Yo, underground bora wa Kivu.
Na acha tukwambie kwamba usikose kutembelea mitandao yote ya Itara Online, na tuko kwenye studio zetu za Itara TV. Usikose kuungana pamoja nasi, tuko YouTube, tuko Facebook, tuko Instagram. Ukitaka tuona zaidi sana usikose kutembelea hapo. Ebane, tunakushukuru sana kuweza kuungana pamoja nasi ya.
Yo, nami niwashukuru na nimshukuru huyo maestro ambaye alifanza vitu kana hivi kwanza fanyika kwa mzee wa Luvungi mzee.
Yeah.
Sio kawaida na wala sio kila mtu ndio alikuwa na mawazo ya kufanza vitu kana hivi.
Yeah.
Ila yeye kajitoa mwanga, kafaafaa vitu, kununua kamera, vitu vya kudekore nyuma ambapo msanii ataikaa, vitu kana vile.
Yeah.
Vyote amefanza jila kuinua mziki wa hapa, sanaa ya hapa iende juu mzee.
Yeah.
Big up sana kwake maestro mzee.
Haya, acha tukwambia kwamba nyuma ya kamera ni Shirika ile kabla maestro, mimi ni Chance Stefano Kwanza Lazari.
Yo.
Usikose kutufollow. Tuko Instagram, tuko Facebook, tuko WhatsApp. Acha tukwambia kwamba tunakupenda sana na uendelee kuungana pamoja nasi katika matangazo yetu. Tunasema bye bye.
Never give up, never give up, never give up. Pale unapopata pesa ni lazima wakupende, wajitume kutafuta na kupiga moyo konde. Wale wanaponisoya mimi nachukulia poa, hawajafanya vibaya bali wananikosoa. Maisha leo ni matatu, sijawahi kula bata, mimi nazidi tuko hard na imani nitapata. Mfukoni kuna vumbi, ni Mungu tuna maombi. We wagwagwardu maniga Wonder man, wananiende wapi? Kila siku wananiitaga mimzembe, labda nifanye yapi nikitaka zungu.